Dagoretti wanategemea sana hao wachezaji wawili katikati.
Wote wazuri kabisa, lakini wao wawili wa urefu hao namba 16 na namba 6 hao ndio wanatengeza mechi ya Dagoretti. Yeah.
Naam, shukran sana. Huyo ni Sami Shole, of course, mchezaji wa kitambo wa timu ya taifa ya Harambee Stars, hali kadhalika pia alichezea Kenya Breweries wakati wake, na sasa bila shaka na kupeleka moja kwa moja kwa Karaja David na Isaac Lemoka.
Kuna waziri wa michezo na pia kuna waziri wa elimu wapo hapa wanatazama mchezo. Karibu sana. Kabla ya Prime Secretary nazungumzia Musalia Mudamba Mudavadi, yani His Excellency yuko ndani anatazama mchezo wana Waingeu.
KD Mutekarangi David, niko naye Morris Junior, mchanganuzi wa masuala ya soka ya shule za upili. Mimi naitwa Isaac Lemoka, twende sawa kadi tamati, tukupe taswira kamili moja kwa moja mubashara kutoka Kakamega ndani ya TV yako pendwa KBC. Anza nyuma huku Amos St Anthony anakataa pale katikati, Dagoretti ingie tena, nguvu mpya Meshak, piga chenga za maudhi hapa zinakubalika, tambariza mpira ule chini kwake Hilary. Hilary huko anafanya masiara tena, anakuja tena mzima mzima huku Dismas anagawiwa mpira, Chombo hapa anakataa, Aldin Kibet na Taridad mbele kabisa, weka kwenye gamba la kifua, anaweka chini, tambariza mpira ule kwake Gregory, anageresha Gregory kwake nani?
Wanapiga kufa mtu hapa.
Omusi, ingia Omusi kwake Oduora, nyuma kule kabisa, kijana mwenye malonjo milonjo mrefu huyu kama twiga, Oduora anacheza nyuma tena, inawekwa mbele kabisa kule, anakataa Abadan Katana Lazaro, cheza nyuma tena, anza tena huku naye Aldin Kibet anajaribu kutafuta mpenyo huku, inawekwa pale, weka kwenye gamba la kifua tena Dismas, cheza naye Gregory, ile cheze wapi kule mbele, amekabwa tena naye Meshak anapenya penyeza tena huku, hatari kwenye lango, inapigwa hapa.
Enda pale kwa kona. Ona pale kwa kona. Pale ndani.
Referee anasema nini? Referee anawanyima hapo, ilikuwa nafasi ya uwazi hapo Morris Junior.
St. Anthony's were almost putting the final nail in the coffin for Dagoretti. The boys in yellow and black have been brilliant. They have been fantastic. They've been cutting that defense apart left, right and center at pleasure. Dagoretti calling themselves to an early meeting, as we saw in that second half when it began. They had a tete-a-tete because things are not going on as expected.
Nzuri sana hapa tena, wanaanza vijana wa Star St Anthony, inapigwa moja safi huko, goalkeeper anatoka hapa, Brandu shika mpira ule vizuri sana, tizama kulia kushoto, anabwaga pale katikati, yuko Hillary anacheza na Meshak, kuja Meshak huko anakataa tena, Hillary anaangalia cheze wapi, piga mbele kabisa, anajaribu kutafutwa Joshua huko, lakini goalkeeper anatoka Evans wa St Anthony. Anza haraka haraka na Oduor pale katikati, Oduor anakuja kwake Musa Omusi, anacheza Omusi nyuma huku, inapigwa kwake nani? Musambai. Angalia cheze wapi Musambai, anakimbia kwenye kona la kulia huku, lakini amekabwa vizuri sana na Captain Eli, anauondoa mpira kwenye himaya yake ya hatari. Anza tena Dagoretti pale katikati ya uwanja, anageresha kuja, anacheza vizuri sana huku Solomon. Haya, Solomon tena, Solomon cheza naye Kang. Alikujuza hapa Morris Junior kwamba Kang amepotea sana japo yeye ni mchezaji tegemeo hapa. Kang hajaonekana katika mechi hii, sijui ni kwa nini, na mechi nyingine ambazo walikuwa wanazicheza Kang alihusika pakubwa kuweza kuwasaidia Dagoretti kuweza kuandikisha ushindi walioweza kufika mpaka hapa.
Yeah, it's Kang that won that free kick that eventually Dismas put at the back of the net in that semi-final win over Gorosare. But he has been missing in action, largely because Omuse and Stanley have pressed him. They've boxed him left, right and center. They've dominated him in that central midfield. So the likes of Chombo, Joash and Thierry Henry have nothing to work with. They have absolutely nothing to work with in this match.
Fainali bab kubwa hapa ya soka kuwania ubingwa wa nani atakaye Itwa ama Morris Junior atakueleza kwa King'eng'e kwamba bragging right, manake timu hizi zote mbili Karanja ni timu ambazo zinajulikana
Na Lemoka, unapoendelea na matangazo haya, kuna wale maseniors wetu katika tasnia hii ya uandishi wa habari. Elias Makori anasema greetings, nafuatilia finali KBC, poa kabisa, good quality of play. Shukran sana Elias Makori, anasema anatupata moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Bukhungu.
vizuri sana. Mpira unapigwa tena katikati pale, wanang'ang'ania mpira. Dismas hapa wa Dagoretti anakataa Badan Katan Amos, captain huyu anaweka mpira pale katikati, anakuja anacheza kwake Oduor tena inakataliwa, anapiga mbele kabisa huku, anapiga chekeche nyingi sana huku zinakubali. Ingia tena Oduor, anaingia tena kijana Gregory, ingia Gregory, hatari kwenye lango tena huku, anabwaga mbele kabisa kule, inakataliwa na Hillary. Madefenda hawa wa Dagoretti wanaonekana walikusikia Morris Junior uliposema kwamba wanahitaji kufanya mambo na kubadilisha jinsi ambavyo wanacheza, kwa sababu Eli, Hillary, hali kadhalika Joshua sasa wamekuwa ni kama zege, na unajua zege siku zote hailali, kilala inakauka.
They have been pressed back. They have been really, really pressed back. If you look at the match, just look at how far back Dismas Kang and even the new boy Meshak are back defending for Dagoretti. They need to find something on the inside. But as it stands, this bragging rights of the god, so to speak, seems to be going to the god from St. Anthony. The city god, I think, is having chips and soda.
Kinaitwa King'eng'e, kinaitwa King'eng'e, lugha ya King'eng'e. Nakumbuka mtazamaji, baada tulianza ni safari ya shirika la utangazaji nchini KBC, runinga ya KBC Channel 1. Tulianza na mashindano ya WRC Safari Kenya, tukakuletea matangazo hayo moja kwa moja. Sasa tumezuru uwanja wa Bukhungu kukuletea fainali za michezo baina ya shule za upili. Baada ya hapa tunafululiza moja kwa moja hadi Budapest, Hungary kukuletea mashindano ya riadha ya dunia. Ahadi ni deni na lazima tulipe deni.
Anadunda mmoja, goalkeeper huyu Evans anaweka mbele kule, anatafutwa Meshak, kijana nguvu mpya, kibendera kinainuliwa pale, referee anasema mpira ni wa kurushwa, utarushwa kuelekezwa lango la vijana wa Dagoretti. Anza haraka haraka, Lazaro anaweka pale katikati, yuko Gregory, ingia mzima mzima, Oduor tena anajaribu kutanua uwanja, Moses, mpira unapigwa potelea kote, unatoka nje, utarushwa bila shaka kuelekezwa lango lao vijana hawa wa Saint Anthony. Referee wa katikati mrefu pia mwenye milonjo hapa yuko ange kabisa, na kadi moja pekee ilitoka ya njano. Alilishwa Daniel ambaye alitolewa katika mechi hii kipindi cha kwanza kwa sababu aliunawa mkono mpira pale, ikabidi referee aweze kunukuu jina lake katika daftari zake pale. Katikati anaanza tena huku kijana Dismas wa Dagoretti, inapigwa mbele, mpira unatoka nje, bila shaka utarushwa. Anza haraka haraka, Saint Anthony weka kwenye gamba la kifua, Amos captain, cheza naye Lazaro pale katikati, anatulia tena hapa, anapiga poto ya kote Hillary wa Dagoretti, inakuja inachezwa tena vizuri, anajaribu kutafutwa Kang. Mpira unatoka nje, utarushwa tena haraka haraka. Vijana hawa wa Saint Anthony, anarusha kwake Alden Kibet. Kibet anajaribu kutarida mbele kabisa kule kujaribu kumtafuta Chombo, hayuko. Inachezwa tena na Dagoretti, anakuja Eli captain, anakuja anacheza katikati pale Hillary. Hillary wa Dagoretti anabwaga kwake Joshua kulia, cheza vizuri huku Kang anajaribu tena kutarida mbele kabisa huku, wanapokonywa na Saint Anthony, cheza nyuma Gregory anainua mpira, mpira unavuka mpira mstari wa katikati huku Alan, cheza safi sana kwake Musambai, mpira unatoka nje.
Kushika.
Ni fainali kali tena sana.
Zapanda juu kumsaidia kushika.
Sijui Morris Junior ulikuwa unategemea labda kutakuwepo na mvua ya mabao ama labda tungesubiri hadi extra time ndiposa tuweze kupata magoli na hatimaye mshindi?
I expected a tight battle. This is a battle of champions. Champions of Nairobi, champions of Rift Valley, going head to head in the grandest stage of them all. And I know both of them have already qualified for East Africa, but the bragging rights is also one big trophy. But But the last 5 minutes, I'm seeing Kang and Dismas have already started getting onto the ball a little bit more. They've been chasing shadows since this match began. But I only have a concern to St. Anthony's. They need to turn that possession to a goal. They need to kill this game when they still have possession before Dagoretti get a miracle. And miracles are not rare in football.
Kukumbusha tu ni kwamba tayari timu zote mbili ambazo zinashiriki fainali, St Anthony Kitale, timu ya Dagoretti na vile vile Shandarema zimejikatia tiketi ya kuwakilisha Kenya kwenye michezo ya Afrika Mashariki. Shandarema waliadhibu Agoro Sare ngoma 5-1, high five katika mechi ya kuwania nafasi ya tatu. Kwa hivyo timu zote tatu zinaelekea Kigali, Rwanda kwa mashindano ya Afrika Mashariki.
Mpira unapigwa mbele kabisa. Wanaanza vijana hawa wa St Anthony. Inapigwa, inachezwa kwake Gregory pale katikati. Anamwandalia pasi sana Aldin Kibet. Albin Kibet anamwandalia kwake Gregory. Aingia mzima mzima, yuko peke yake huku tena hatari kwenye lango huku, piga moja safi huku. Anakwenda kwenye mashabiki. Nimekujuza kwamba mashabiki wamejaa hadi pomoni na ilikuwa nusra mechi hii ikose kuanza kwa sababu kuwepo hamna nafasi wala ya linesman kuweza kukimbia kule kando na wala pia kupiga kona. Kama unatizama, wamefika mashabiki hapa kwa wingi tena sana. Katikati Solomon anachukua mpira kwake Chombo wa St Anthony, anakuja na jaja mzima mzima huku tena ni Oduora kwake Umusi. Umusi angalia cheze wapi, mwandalia Stanley, yuko Alan, lakini mpira unarushwa tena. Anza haraka haraka huku, jezi nambari 2 Joshua amekabwa vizuri sana pale. Hillary angalia cheze wapi, Hillary anakuja amejaa tena huku wanajaza vizuri tena, ingia mzima mzima inakuja, lakini alikuwa keshaotea. Anza Dagoretti wanavalia jezi na kaptula za maroon, na wakati huo huo basi wanapata mpira wa ikabu. Anaingia tena huku mzima mzima huku, mpira unatoka nje, utarushwa tena kuelekezwa lango la vijana hawa wa Dagoretti. Haraka haraka wanaanza, anakuja anaingia tena Stanley huku, Stanley anakimbia tena pembezoni kushoto huku, Alan anacheza naye Musambai, ingia tena Musambai, cheza vizuri huku, anakabwa ko Hillary, cheza mbele kabisa kule, lakini mpira unatoka nje.
The red hot guys from Dagoretti have been neutralized thus far in this match. St. Anthony have been brilliant. And I was talking about making a change in strategy. Go through the wings, try the long balls. If you can't get the possession, go the long way, put in the crosses. Maybe the header can come in for that equalizer. But as it stands, St. Anthony are going to be champions of Kenya. And my oh my, what a title to have.
Wanasema siku zote mpira udunda. Na kama ilivyo tayari Morris Junior hapa kando yangu anaashiria ushindi kuwa ni ushindi wa St Anthony. Mpira unadunda siku zote, bado dakika ni hizi za mwanzo mwanzo kipindi cha pili, ambapo Dagoretti wanang'ang'ania goli moja hapa ambalo wamefungwa na St Anthony kupitia Aldin Kibet. Haya, mpira unawekwa chini na kwa ni goal kick. Wanaanza vijana hawa wa St Anthony, cheza Abuka nyuma kule, anamwandalia pasi safi sana Lazaro, inakataliwa tena, mpira unatoka nje, utarusha kuelekezwa lango lao. Dagoretti anakuja kurusha hapa, jezi nambari 10 Oduora, cheza vizuri huko, anakataa Meshak, apigwa kiguu pale, ingia mzima mzima tena Hillary anageuka vizuri sana katikati, Meshak wa Dagoretti mwandalia pasi Eli mbele kule kabisa, lakini mpira unatoka nje, mpira unatoka nje, utakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa lango lao. Vijana hawa wa Saint Anthony atakuja kuwajibika hapa kwa kurusha mpira ule, si mwingine ila ni Captain Eli.
Captain Eli anaweka mbele, anatulia Chombo, anaweka mpira chini, anaregesha nyuma kabisa, huku tena anaingia mzima mzima katika himaya ya vijana hawa wa St Anthony. Piga mbele kule, lakini inakuwa ni mpira unakuwa na kasi mwingi sana hapa, utatoka nje bila shaka, inakuwa ni goal kick. Katika hizi dakika za mwanzo mwanzo za kipindi cha pili. Kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja mubashara kutoka KBC Channel 1 Bukhungu Stadium, finali ya kuwania ubingwa wa shule za upili kama alivyosema mwenzangu Morris Junior, bragging rights hapa, manake wote tayari washafuzu kuweza kuwakilisha taifa katika mashindano ya East Africa.
I think there's also one element we've not looked at thus far, the element of fatigue. We saw many fans thought that played a role in that Agoro Sare loss in the semi-final. Dagoretti were playing against Agoro Sare yesterday, and the match went the full 90, went the full extra time, and went to penalties. So maybe Dagoretti are not in their usual rhythm. Partly to blame is fatigue. So St. Anthony need to capitalize. They only played 90 minutes yesterday. By the grace of God, they won. So on the element of fatigue, St. Anthony are high. They need to capitalize on that fatigue because miracles are not rare in football.
Miujiza si jambo ambalo kwa hakika halitokei katika mpira wa soka ama ukipenda mpira wa miguu. Na leo hii basi, kama alivyosema Morris Junior, ni kwamba ni sharti vijana hawa wa St Anthony waweze kutumia nafasi na fursa hii ya kuwa wenzao Dagoretti huenda ikawa walichoka. Cheza pale katikati, Solomon inapigwa mbele, Gregory anaingia tena, hatari kwenye lango huko na pokonywa tena na Hillary anaingia tena mzima mzima, Joshua inapigwa mbele, anajaribu kutarida Kang Eli anacheza visivyo, bila shaka mpira unatoka nje. Mpira unatoka nje, utakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa lango la vijana hawa wa Dagoretti. Mpira unapigwa juu kwa juu, lakini unatoka nje. Mashabiki wamefika kwa kiasi cha haja, wamefika hapa kiasi cha haja makusudi kuweza kushuhudia. Dagoretti wanakuja kurusha na kuja Chombo jipinda kama upinde hapa, angalia kushoto kulia, bila shaka anabwaga mali pale katikati kwake Solomon, weka kwenye gamba la kifua, anateremsha chini, tumia guu lake la kushoto, anapiga Lazaro wa Saint Anthony, anaingia tena huku Gregory, piga chenga zake za maudhi huku zinakubalika, anageuka vizuri, mwangalia Odora ameketi vipi huku, tumia guu lake la kushoto, piga moja safi huku, lakini goalkeeper Brando anaruka mithili ya nyani kushika mpira ula bila wasiwasi wowote.
That was Gregory cutting on the inside before releasing that ferocious shot. If Brandon had slept for a minute, Dagoretti will be behind by 2 goals to 0.
Piga nyuma goalkeeper huku tena atakuwa anaanza Evans wa Saint Anthony. Ana mawinga wake Abuka upande wa kushoto na Musambai upande wa kulia, pale katikati yuko Odwora. Mpaka sasa hawajafanya mabadiliko vijana wa Saint Anthony, ila Dagoretti wana badiliko moja. Na badiliko nyingine hilo linafanyika, nitakujuza ni nani anatoka. Mpira unaanza haraka haraka, bila shaka Evans anacheza naye Abuka upande wa kulia kule, anaandaliwa pasi safi Gregory tena pale katikati kule, angalia acheze wapi, Omusi anapokonywa tena hapa vijana wa Saint Anthony, anakataa tena Badan Katan Eli kwake Meshak, anapanda mzima mzima huku, lakini wapi, bado vijana wa Saint Anthony wamekaa ngumu mithili ya kisiki hivi. Sijamuona mfungaji wa dude hilo la kwanza Alden Kibet katika kipindi hiki cha pili, Morris.
That is partly because Dagoretti have grown into the game. We are starting to see Kang and Dismas more onto the ball. But Aldrin Kibet has a tendency to just keep it quiet for moments of the game before he pokes up with another crucial goal. But what I like about this contest is it's a contest between two teams that really know how to play at the nationals. They have both experience that go into decades and decades at this level. I think the big question for St. Anthony fans is, do their team have enough experience to see this out? And can Dagoretti dig deep and do something they haven't had to do in the whole of this tournament?
Mabingwa hawa mara sita wa mashindano haya St Anthony leo hii anakwenda chini, mchezaji wa St Anthony yuko chini pale, jezi nambari 19 hivi nikitizama, ama 15, Musambai katikati ya uwanja anafanyiwa ganga ganga la mganga pale makusudi aweze kuachwa na matumaini, lakini anaonekana kuwa na machungu na gaagaa chini kijana Musambai.
Sambai has started in all the games for St. Anthony, so maybe fatigue taking a role, playing these kids. You know, one thing we forget is that these are high school kids. They're not used to playing 90 minutes for 5 straight days, and in these championships, they have done so. They deserve all the acclamation they can get. They deserve all the respect they can get. They have given us one hell of a showpiece, and their bodies are starting to pay the price. That is one thing we need to remember. They are still growing. Their muscle is still building up. They say you grow up to 25 years. These are under 20.
Sadakta. Na mpira bila shaka utakuwa unaanza hapa. Itakuwa ni foul ile, itakuwa ni free ball. Referee ana umiliki mpira ule, bila shaka atakuwa na utupa kwa yule ambaye ataweza kuchukua mpira ule baada ya Musambai kuweza kutolewa nje. Wanaanza tena vijana hawa wa Dagoretti, inachezwa kwake Josh Thierry Henry, anakuja Thierry pale, anaitwa Thierry Henry, jina lake analojulikana nalo hapa, manake ukimwangalia yeye na Thierry Henry na jinsi anavyocheza mpira, kosa akapachikwa jina Thierry Henry, anavalia jezi 11. Wanakataa tena. Itakuwa ni foul ile, mpira utarushwa, utakuwa ni wa kurushwa. Dagoretti wanarusha. Kuja kuwajibika hapa ni Kang, anarusha mbele huku amekabwa Dismas pale katikati tena. Utakataa, mpira unarushwa tena. Vijana wa St Anthony wanatupa mpira ule haraka haraka. Lazaro tizama kulia kushoto, anainua mpira kwake Amos captain, piga wapi? Alikuja hapa Dagoretti akafanya mambo yake. Captain ule Eli piga tobwe hapa likapaa juu.
Haya, kama unajumuika nasi hivi sasa, ni matangazo ya moja kwa moja ya fainali kati ya St Anthony Kitale na vijana wa Dagoretti kwa mkoa wa Nairobi. Nikufahamisha tu kwamba viongozi wakuu serikalini tayari wamejaajaa katika uwanja huu wa Bukhungu wakiongozwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba, waziri aliye na mamlaka ya juu Musalia Mudavadi ambaye ndiye mgeni rasmi, waziri wa elimu Ezekiel Machogu, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala na viongozi wengine kutoka mkoa huu wa Magharibi tayari wamefurika furika katika uwanja huu wa Bukhungu kushuhudia fainali hii ya kukata na shoka kati ya vijana wa St Anthony na Dagoretti.
Wanang'ang'ania mpira tena pale Dagoretti na St Anthony. Miliki mpira ni St Anthony. Lazaro piga chenga safi huku inakubalika, anamwacha hoi kijana Meshak, ingia mzima mzima tena Udora anatabariza mpira pale chini, apigwa kiatu kule, lakini apita kati ya watatu pale, cheza Stanley tena kule, hatari nje.
I think that was the wrong choice. That was the wrong choice. He should have cut it back for the on-rushing midfielders to finish it off. When you have pressed and you go towards the line, player 45. They are strikers there, they are oncoming midfielders. Dagoretti need to capitalize on this possession and on these chances and take this trophy home as early as possible.
Bila shaka Mpira umenoga hapa. Mpira umenoga hapa. Vijana wa St Anthony bado wanazidi kutamba. Anatambariza mpira chini kwa chini kumtafuta Aldin Kibet. Anaweka mbele kabisa, hatari kwenye lango kule. Goalkeeper anachukua mpira ule bila wasiwasi wowote, kijana Brandon.
Chances are going begging and begging. St. Anthony have to utilize these chances. I feel sorry for the coach of St. Anthony. He should have won this game already. This should be done and dusted by the 60th minute. I don't know why they don't want to capitalize on these chances. I hope they will not rue these missed opportunities.
Bila shaka ni fainali ya kuwania ubingwa wa shule za upili, St Anthony wakichuana na Dagoretti. Bao ni 1-0 kwa manufaa ya St Anthony, bao lililofungwa na Aldrin Kibet. Lakini kama unavyoona ni kwamba wote wanacheza mechi hii kwa majigambo. Ni yupi atakayejigamba kumshinda mwingine hapa? Wanacheza safi sana St Anthony. Mpira unakuwa sasa ni goal kick kuelekezwa lango lao vijana hawa wa Dagoretti. Wanaonekana ni kana kwamba wameshusha makali yao na makali yanazidi kuwabutu vijana hawa wa St Anthony, manake vijana wa Dagoretti tunawaona sasa wanajaribu kupenya penya ile defense ya St Anthony. Abuka Odor pale katikati, Musambai, hali kadhalika Gregory wanaonekana wanasuasua kwa sasa.
This is the aim of St. Anthony. This is how they play. This is KD to the world. This is St. Anthony, the champions of Rift Valley. So this type of game suits their rhythm, suits their play. It's what they train for. It's how they do. It's how they go around their business. So Dagoretti need to up the tempo, press them ferociously. Those 50-50, win them. Dismas needs to play long balls once in a while and capitalize on the 1-2 chances that can fall on their way. But this suits St. Anthony. The one thing they have not done very well in this match is, as I've said earlier, capitalized on those chances. Kill this game.
Sadakta wanaanza huku tena vijana wa St Anthony, anapigwa dafrau, anakwenda chini Meshak wa Dagoretti. Tizama kulia kushoto, huku referee anapuliza kipenga chake. Bila shaka anatoa ndefu pale Dismas jaribu kumtafuta mbele kabisa Kang na Thierry, lakini Chombo alikuwa tayari, mpira umemzidi kasi, anauacha mpira unatoka nje, na bila shaka utakuwa ni mpira wa goal kick. Anakuja tena huku anacheza kijana Evans, anabwaga na kwake Abuka. Abuka jezi nambari 2 huku Abuka. Tizama Lazaro ameketi vipi, anainua mpira huku lakini anakabwa na Meshak wa Dagoretti. Mpira unatoka nje, utarushwa haraka haraka. Wanaanza tena kule mbio, goalkeeper anatoka anashika bila wasiwasi wowote. Brando amekuwa kisiki, amewasaidia sana vijana hawa wa Dagoretti kwa sababu kama sio yeye, zile pasi na zile tobwe ambazo zimepigwa na kina Adrian Kibet, hali kadhalika Gregory, ameweza kuzibandua na kuzitoa katika himaya yake kabisa.
For the last 5 minutes, Brandon has had to earn his money the hard way. He's kept Dagoretti in this contest. And I think he's man of the match, even though his team is losing currently. But my oh my, my oh my, Dagoretti still have a chance. This is football, a game of miracles, a game of chances. St. Anthony not taking theirs. Maybe one will fall to Dagoretti, as we saw moments ago, and St. Anthony can cry.
Kumbuka vijana hawa wa St Anthony wanavalia manjano na vijana hawa wa Dagoretti wapo katika maroon kwa lugha ya Kiingereza. Maroon Kiswahili.
Inakubaliwa kutohoa maroon.
Kiswahili tunasema vipi?
Utatohoa. Tohoa jina maroon.
Maruni. Wanavalia maroon vijana hawa wa Dagoretti unawaona kwa sasa, na St Anthony wanavalia jezi za manjano. 1 bado 0 ndio matokeo mpaka sasa, kipindi cha pili, fainali hii kali tena sana. Wanasema wenyewe KD kwamba ni mechi ya majigambo, nani atakayejigamba kumshinda mwingine?
Kwa lugha ya Kimombo anasema bragging rights.
Tayari wameshafuzu kwa michezo ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo ni nani ataibuka bingwa wa taifa? Nani bingwa wa taifa? Nani bingwa wa taifa? Ni Solidarity Boys au ni vijana wa Dagoretti wa mkoa wa Nairobi?
Cheza Amos anabwaga tena kushoto, yuko Gregory, ngia mzima mzima huko nakataa Solomon. Dagoretti anapenya tena pale katikati, wanakataa vijana wa St Anthony, jezi za njano pale, piga mtu kanzu nzuri sana Alden Kibeti na kubalika, anacheza pembeni huku tena anaingia Gregory, anarusha haraka haraka Chombo wa Dagoretti, anaregeshewa tena Chombo, anaangalia Hillary pale katikati wa Dagoretti, cheza vizuri sana kwenye mduara pale wa katikati. Hillary yuko Dismas wa Dagoretti, anabwaga tena kwake Solomon, mbele kabisa kule, anatulia. Referee asema nini? Mpira unapoteza kasi hapa.
Kumbuka Lemoka, tangu michezo ilipoanza Dagoretti wamekuwa na defense mzuri sana, lakini leo wamefungwa, lazima wawajibike. Kumbuka hii ni fainali, wakipigwa St Anthony wanatawaza mabingwa wa kitaifa. Kwa hivyo lazima wajitume. Dakika zinazidi kuyoyoma, dakika zinazidi kuyoyoma, na muda wowote huenda mcharuko katika na St Anthony almaarufu Solidarity Boys wakavishwa ubingwa wa kitaifa.
You're right, Karanja. Football is a dynamic game. Teams change now and then. You are in form this season, next season you're out of form. So you have to capitalize on your chances when they come. And this is a final. You never know when you will be in the next final. How many champions have been knocked out in this year's championships? I've lost count. And we are playing over 10,000 games in the country, recruiting over 10,000 talents in each school. Dagoretti need to up their game. This title, this opportunity does not often come.
Mmoja Lemoka, mmoja wa wataalam, mmoja wa wakubwa wetu wanaofahamu Kiswahili vyema, wakubwa wetu Martin Kingasia ananieleza hakuna kitu kama kutoa jina Maruna, hakuna kutoa jina Maruna, iite nyekundu nzito, inaitwa nyekundu nzito, hakuna kutoa jina Maruni.
Vizuri sana Martin Kingasia, nyekundu nzito sio? Nyekundu nzito ni rangi ya damu sio?
Anasema nyekundu nzito.
Haya, sikiliza, mpira utarushwa hapa na vijana wa Dagoretti ambao wanavalia nyekundu nzito. Atakuja kuwajibika kurusha hapa ni Chombo. Bila shaka namwachia nani? Na wakati huo huo unaweza kumwona mchezaji wa St Anthony's yuko chini kabisa. Wameanza kwenda chini vijana hawa wa St Anthony. Alikwenda Musambai, kwa sasa nitakujuza ni nani ambaye yuko chini. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi hapa, na kama sikosei, Morris, hii ni kama kwa King'eng'e utasema cult spiritual.
It's about the concept of identity. The fans, the cultism we are witnessing here, it's about the concept of identity. The fans identify with these teams. The fans feel part of this team. The fans are involved in this team. They will even scream at the coach to make the substitutions. That is how far it goes. Remember, fans have traveled from all over Kenya to watch this showpiece. And by the way, we need to thank Kenya Broadcasting Corporation really, really well, because many would have loved to be here, but the challenges of finance. But at least, thank God for the electromagnetic waves. You can catch it live where you're sitting, catching and drinking your coffee.
Mubashara kutoka mji wa Kakamega kwenye runinga yako pendwa ya KBC Channel 1, mwendani wako michezoni, tunakuletea finali hii dhidi ya Dagoretti na St Anthony, michuano ama mchuano wa kuwania ubingwa wa kujigamba hapa. Fainali mojawapo ambao imevutia mashabiki wengi ambao wamejaa hadi pomoni katika uga huu wa Bukhungu, kunradhi. Kwa sasa naona referee pale katikati bado anajaribu kutoa amri zake.
Wakati mpira bado utakuwa umesimama. Na mpira unaelekezwa kuelekeza lango la vijana hawa wa St Anthony. Sikiliza, sijui Dagoretti kama wataweza kutumia fursa hii na kuweza kukomboa lile bao ambalo walifungwa katika dakika za mwanzo mwanzo kipindi cha kwanza na Aldrin Kibeti. Inapigwa moja safi huku inakataliwa tena hapa. Captain Eli kama kawaida yake anaonesha ustadi wake hapa na anaonesha kwa nini alipatiwa uongozi wa kuwa nahodha hapa.
The duties of the captain go beyond the field. You have to be a leader, first of all, in the field and out of the field. And Eli is one brilliant player. He started all the games. Mind you, he started all the games. And that is why he's the captain.
Je, Morris, unaona kama Dagoretti wana uwezo wa kurejesha bao hilo?
They have, but they have to start playing the long balls, as I was saying, because they are not having any joy in that midfield. So change the strategy, then put the numbers forward. I think the coach needs to withdraw one left back or one defender, possibly one left back or right back, and put in a striker so that when they can play the long balls, they can have more numbers in the box. But as it stands, St. Anthony are running away with this.
Kona ile itapigwa na Dagoretti, inapigwa moja kona safi huku, kichwa kinapigwa hapa, goalkeeper anapiga mbizi, anautoa mpira ule katika himaya yake, lakini bado wanakataa vijana hawa wa Dagoretti. Anza tena mzima mzima kule Hilary, lakini goalkeeper yuko ange sana. Evans anaruka vizuri, anaushika mpira ule, anatulia kijana Evans hapa akijua kwamba yuko kifua mbele, hajafungwa wala goli moja katika mechi hii. Anapiga mbele kabisa huku wingi ya kushoto anatafutwa Alan. Alan hayuko. Amos captain anakuja huku, Hilary wa Dagoretti anakuja, anarusha mpira ule fyongo, lakini utarushwa tena mpira ule kuelekezwa lango la vijana hawa wa St Anthony. Anza haraka haraka, anakuja Solomon huku anabwaga pale katikati, Kanga anatafutwa lakini tayari referee alishapuliza kipenga. Mpira unamilikiwa tena na Abuka wa St Anthony. Jezi za njano hapa zinatamalaki katika uwanja huu wa Bukhungu Kakamega. Kimbia mbele kule kabisa, Lazaro apigwa dafrao na kwenda chini. Na wakati huo huo referee anapiga kipenga kuashiria madhambi yalifanyika. Amechezewa visivyo Dismas, jezi nambari 6. Mpira utapigwa kuelekezwa lango lao vijana hawa wa St Anthony wanapata mpira wa ikabu. Vijana wa Dagoretti ambao wanavalia jezi rangi gani tena?
Nyekundu nzito. Wanaita nyekundu nzito. Tafsiri Martin Kingasia anasema nyekundu nzito. Hiyo ni maroon. Anaita maroon, nyekundu nzito.
Wataalam hao. Je, ulikuwa unajua hivyo? Ndiposa tupo hapa KBC. Hatari kwenye lango. St Anthony wanapata fursa nzuri pale, wanapoteza katika kijisanduku. Aingia mzima mzima ule, wanakataa tena katikati ya uwanja. Yuko Dismas huko anatoa mpira pote ya kote chombo. Walikosa nafasi nzuri hapa Morris, vijana hawa wa Dagoretti, vijana hawa wa St Anthony Conradi. Aya, Meshak, bila shaka itakuwa ni goal kick ile, atakuja kutoa goal kick, si mwingine ila ni Brando, goalkeeper mwenyewe wa Dagoretti. Kumbuka mashindano kama haya KD yamewakuza wachezaji wengi tajika, talanta nyingi. Mzungumzie Victor Wanyama, mzungumzie Oliech Dennis.
Wazungumzie kina Victor Oboya, wazungumzie kina McDonald Mariga, wazungumzie kina Austin Makacha. Austin Makacha zamani akichezea timu ya Musingu. Wachezaji wote tajika wamekuzwa kutoka shule hizi ambazo zinatokea maeneo haya ya mkoa wa Magharibi.
And such big names are not used to accepting second fiddle. The names that you've just heard, and that is why St. Anthony need to do justice even as they come forward here. It's blocked. They will have a resulting free kick.
The boys of St. Anthony doing their school proud thus far. If you're just joining us, it is 1-0 to KD. And I think there is a red card for deliberate handball. He's walking out, a long walk to the dugout. Number 4, Daniel, he's had a torrid time, and that is just the culmination of what has been going on for the majority of this match. St. Anthony with yet another opportunity to kill this game.
Kadi nyekundu hapa kwa mara ya kwanza, referee anatoa kadi nyekundu, Daniel anatoka nje, na hii inaonekana kuwa pigo sana Karanja David kwa timu hii ya Dagoretti, hususan baada ya wao kupigwa goli 1-0 katika kipindi cha kwanza mapema mapema.
Unapopunguzwa katika dakika hizi za muda zilizosalia dakika chache, ni vigumu kurejea, hususan kuzingatia kuwa St Anthony wameweza kumiliki mchezo tangu kipenga cha kwanza, kisha unapunguzwa, inakuwa ngumu unapopunguzwa.
Inapigwa free kick nzuri sana hapa, lakini unapaa juu ya mtambapanya. Walipata nafasi nzuri sana vijana hawa wa St Anthony. Tumia guu lake la kushoto pale kijana Gregory, tumia guu lake la kushoto akapiga mpira lakini bahati mbaya ama nzuri, inategemea unaegemea wapi, bahati mbaya ama nzuri, mpira ukatoka nje. Anza haraka haraka tena vijana hawa wa Dagoretti. Brandon, mpira unarushwa kule, cheza naye St Anthony tena. Angalia Alden Kibet ameketi vipi? Alden Kibet anajaribu kutari dada mbele kabisa kule, anajaribu kutanua uwanja tena. Gregory anakimbia pembeni kabisa, Lazaro cheza vizuri huku, anajaribu kupigwa dafrau. Bado mpira bado unamilikiwa na vijana hawa wa Dagoretti. Dagoretti kuja Mesha, cheza naye Eli captain, cheze wapi tena kwa Kichambo, piga potelea kote kule Alan, mpira unakimbiliwa tena kule, anatuliza vizuri sana huku, lakini amekabwa Amos, anaregesha nyuma, anacheza naye tena Gregory. Gregory anamwacha mtu hoi Hillary wa Dagoretti, cheza vizuri, andaa pasi safi, piga pasi safi kule, piga kiki tena, mpira unatoka nje. Dagoretti hapa wanaandamwa, St Anthony wanapoteza fursa nyingine ya kuweza kuongeza bao angalau la pili.
Another glorious chance goes begging for St. Anthony. They just can't put that final nail into the coffin. The boys in maroon have had it rough in this match, but the boys from Rift Valley are giving them a fighting chance. My oh my, how the fans of St. Anthony will have wished they're 3 goals ahead now. But I think they have a man advantage. They just need to calm it down, kill the time, use their experience. They got this.
Muda kama huu ndo wanasema bado mpira unadunda, na wataalam pia watakwambia ni muda ambao kwa hakika haungeweza na hautaweza kumruhusu kuku wala kumeza punje la mahindi.
Ubingwa wa kitaifa baina ya shule za upili, ubingwa wa soka, kwani wanaongoza bao 1-0, bao lilofungwa na Kibet katika kipindi cha kwanza. Kwa hivyo mambo yakisalia vile yalivyo, Solidarity Boys kutoka Trans Nzoia wanakuwa ndio mabingwa wa kitaifa wa soka baina ya shule za upili.
Inapigwa tena mbele huku vijana wa Solidarity Boys wanajaribu kumiliki mpira. Anaingia tena Amos captain huku anapokonywa mpira na kijana Eli captain wa Dagoretti. Bila shaka anacheza mbele tena. Yuko katikati Hillary. Hillary amekabwa hapa na Gregory. Gregory wa St Anthony anakuja na jaa tena mzima mzima pale, anaweka kwenye guu lake la kulia hapa, anapigwa dafrau, anakataa tena huyu Adrian Kibet, apiga moja safi kule. Dude. Wanapata bao la pili hapa vijana hawa wa St Anthony.
Linapigwa tobwe hatari hapa. Aliangalia goalkeeper ameketi vipi, akavuruta dude hilo. Mpira ukajaa wavuni. Oduor, jezi nambari 10 hapa, anafunga bao la pili la Saint Anthony.
It's Solidarity Boys to the world. It's St. Anthony Boys to the world. It's yellow and black to the world. The boys from Rift Valley showing their mettle, showing their structure, showing what they are made of. They are cutting Dagoretti east, west, north and south. And my oh my, they have been brilliant. They have been gallant. They have been majestic. They've earned their place in these finals. They've earned the bragging rights, so it seems. I don't know if Dagoretti have a comeback, but as it looks, St. Anthony's are going to East Africa as champions.
Kijana Oduor anatoka nyuma kama kawaida yake, anapanda na kushuka. Kijana Oduor, jezi nambari 10. Angalia Brando, goalkeeper huyu wa Dagoretti ameketi vipi? Vurumisha kiki, vurumisha kiki akitumia guu lake la kushoto, mpira unacheka na wavu. Bao la pili kwa St Anthony.
Anasema mambo kwisha, sione wakirudi. Sasa mambo yalivyo St Anthony Kitale, tunaweza sema kweli hao ndio mabingwa wa kitaifa baina ya shule za upili.
They are a man down, they are 2 goals down. This is one hell of an Herculean task. I don't know if they are up to it, but St. Anthony have played brilliantly. Remember, the number 1 from Kenya, they're seeding in East Africa groupings. So this final, though it is bragging rights, it plays a role in which group you will go into when you go to Rwanda, Huye, in 3 days' time. So Dagoretti needed to give their all today, and I think they have not come to the party, Dagoretti, today.
Finali ya kuwania ubingwa wa kujigamba, ukipenda bragging rights kama wanavyosema wachanganuzi wangu hapa. Lakini fainali za soka kwa shule za upili zilizoandaliwa katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega, kaunti ya Kakamega, mubashara kupitia runinga yako pendwa KBC Channel 1. Sikiliza, anakuja tena Lazaro, anakimbia Kibet, anakuja huko anabwaga tena Gregory, anatanua uwanja huko, anapigwa Dafrao, anakwenda chini huko, lakini anakataa tena huko, inakataliwa tena na Eli, captain wa Dagoretti, anatoa potelea kote katika himaya yake, weka mpira chini pale, anatambariza mpira chini kwenye mduara wa katikati, unavuka, wanakataa tena. Amos, captain wa St Anthony, yuko chini pale tena, mchezaji wa St Anthony. Referee anasema twende kazi. Yakuja inapigwa kwake Gregory. Anagaga chini tena mchezaji hapo wa St Anthony. Nitakujuza ni nani, sijui ni zile harakati ama mbinu tu za kuweza kupoteza muda kwa sasa. Vijana hawa wa St Anthony wanajaribu kufanya.
They're learning from the greats that you've just mentioned a while back. I think this is a brilliant strategy. Kill any tempo that had built up from the side of Dagoretti, slow the tempo down, take the steam off. You are in a comfortable position. 2 goals up. I think St. Anthony have what it takes to just finish this game off. They just need to see it out. They are all ready in Rwanda. They are already in a good pool. It's Dagoretti who have to now do the business, the tough business in Rwanda, because they will be seeded against the top teams, courtesy of this loss in the final. In fact, they say you better be number 3 than be number 2 when it comes to secondary sports games, when it comes to East Africa poolings.
Magoli mawili kipindi cha pili, muda unakwenda KD.
Muda si muda. Pilato, tunamuita Pilato, referee anayesimamia mchuano huu atakuwa akipuliza kipenga kuashiria kwamba St Anthony ndio mabingwa wa kitaifa. Dagoretti wamejaribu, walikuja wakacheza vizuri, hawakuwa wamefungwa, fainali imewakwepa, lakini wamejituma. Kumbuka wako watu ngapi? Wako watu 10, lakini wameng'ang'ana mabao mawili, lakini kuregesha sio ni la moka.
Unaitizama moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1, finali ya kuwania ubingwa katika mchezo wa soka kwa shule za upili.
Jezi nambari 6 hapa anatoka, anagaagaa jezi nambari 6, captain huyu Amos wa St Anthony ambaye alikwenda chini hapa. Wanabaki wachezaji 10 kwa 10 pande zote mbili, japo kwa sasa
I think Amos can take a rest. He's captained his team well throughout this tournament. What is no doubt a sure victory for St. Anthony. Maybe give a young kid in the bench, a Form 1, a Form 2 who has not had much playing time in this tournament to just come and also enjoy Bukhungu Stadium. But I think St. Anthony deserve this victory. They've earned this. They've earned this respect. They've earned this title. They've played tiki-taka, and there comes a ferocious shot. And once again, my oh my, Brandon made to work extra hard.
bila shaka ilikuwa ni fursa nyingine safi hapo ya vijana hawa wa St Anthony ambao wanavalia jezi za njano, jezi za manjano, wakati Dagoretti. Na wakati huo huo basi referee anapuliza kipenga kuashiria mchuano umekwisha hapo. Fainali ya kuwania ubingwa kati ya shule za upili kati ya Dagoretti na St Anthony unakamilika kwa faida kubwa sana ya St Anthony ambao wamefunga magoli mawili katika kipindi cha kwanza na cha pili. Aldin Kibet akifunga goli la kwanza wakati Oduor akipachika wavuni bao la pili.
These are the moments you train for. These are the moments you wake up early in the morning to go for road work. These are the moments that you dream about. These are the moments that you pray to your God that can come to fruition. St. Anthony from Rift Valley, the boys in black and yellow have done themselves justice and have done their principal justice together with their coach and teachers. They are proud boys, they are brilliant boys, they are gallant boys. And my oh my, they've earned their title to be told, to be called champions of Kenya. KD to the world, football to the world.
KD to the world, KD David Karanja, Karanja David.
Mambo yametamatika katika uwanja wa Bukhungu. St Anthony Boys ama ukipenda Solidarity Boys kutoka kaunti ya Trans Nzoia ndio mabingwa wa kitaifa baina ya shule za upili baada ya kuishinda Dagoretti ya mkoa wa Nairobi mabao 2-0. Walijituma tangu mechi hizi zilipoanza, wamekuwa wakipiga upato kunyakua ubingwa huu, na mambo jinsi watu walivyotarajia wamefanya vivyo hivyo, wameweza kunyakua ubingwa huo.
Huyo hapo Kibet anabebwa juu kwa juu, mfungaji wa goli la kwanza hapa, na amekuwa tegemeo sana, amekuwa nguzo katika timu hii ya St Anthony's. Anabebwa juu na mashabiki hapa waliojawa na kifani huyo Aldin Kibet. Kama unavyoona pia hapo kuna tuzo ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya waliocheza katika michuano hii ama katika mashindano haya. Bila shaka kuna best goalkeeper, kuna top scorer.
Kuna best defender, kuna ulinzi bora, kuna kiungo bora, kuna mlinda bora. Hizo ni tuzo za baadhi, na vile vile kuna vikombe vitatu, timu ya kwanza, ya pili na ya tatu. St. Anthony wananyakua ya kwanza, Dagoretti ya pili, Shanderema kombe la tatu.
Bila shaka tupo katika maandalizi hapa makusudi ya kuweza kutuza wale ambao wamefanya vizuri katika fani hii ya soka. Mashabiki hawashikiki hapa, wamefika kwa wingi, wameingia uwanjani, wanaimba nyimbo za shangwe hapa makusudi kuweza kushuhudia historia vijana hawa wa KD kama anavyosema Morris Junior, kipenda Kitale Day ama Saint Anthony, wakiandikisha ushindi mkubwa sana wa magoli mawili dhidi ya vijana wa Dagoretti kutoka mkoani Nairobi.
Aldrin Kibet, the king is finally crowned. History established. He has dominated this game and he has earned St. Anthony The title, the King Aldrine Kibet. He came, he saw, he conquered, carried the team on his back, delivered on the big stage. Call him jersey number 10, call him Captain Fantastic if you like. And I know Amos can have a little bit to say about that, but Aldrine Kibet, this has been his tournament, this has been his show, this has been his football, and my oh my, he has delivered in the grandest stage of them all.
Sadakta.
Nje ni sherehe, vifijo na nderemo, sherehe za kushangilia timu ya St Anthony Boys Kitale ambao wameweza kuvishwa ubingwa wa kitaifa. Mashabiki kama hawa wanaanza kudondoka uwanjani Bukhungu kuondoka baada ya kushuhudia fainali ya kukata na shoka, lakini ngoma, densi zinaendelea katika uwanja huu wa Bukhungu, mashabiki wakisherehekea ushindi wa timu ya Solidarity Boys ambao ukipenda St Anthony Kitale baada ya kuvishwa ubingwa wa kitaifa kuilemea Dagoretti. Muda si muda tuzo zitaanza kuwatuza timu ambazo, kumbuka mashindano haya yashirikisha michezo mbalimbali. Kuna mpira wa wavu, kulikuwa na basketball, kulikuwa na mpira wa pete. Kwa hivyo ubingwa timu hizo zitakuwa zikituzwa, kisha kikosi kitakachoelekea kule Rwanda kwa michezo ya Afrika Mashariki kitaweza kuwa timu zitakuwa zikitajwa, kisha ziondoke siku ya Jumatatu kuelekea kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki.
Sadakta, imekuwa fahari yetu kuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Bukhungu Stadium ambapo mashindano ya kuwania ubingwa katika fani tofauti tofauti katika shule za upili yanafikia kilele leo hii na fainali babu kubwa iliyohusisha Dagoretti na Saint Anthony. Dagoretti wakiweza kuibuka washindi kunradhi, na St Anthony wakiibuka washindi wa magoli 2-0 katika fainali hizi. Na kukujuza tu japo kiduchu ni kwamba mashindano haya yenyewe yaling'oa nanga siku ya Jumanne, na mpaka sasa teams ambazo kwa hakika zimeweza pia kufuzu, Dagoretti, St Anthony kama mabingwa. Alafu hiyo ni upande wa soka. Katika upande wa akina dada, volleyball,
Upande wa volleyball kulikuwa na maajabu. Timu ya Kesogon iliweza kuwashinda mabingwa wa bara Afrika ambao vile vile ni mabingwa wa Afrika Mashariki na mabingwa wa kitaifa, timu ya Kwanthanze kutoka Machakos, na kuweza kuvishwa ubingwa wa taifa. Kwa hivyo Kesogon watakuwa wakielekea kule Kigali, Rwanda kuwakilisha Kenya sawa na timu ya Kwanthanze. Hivyo kulikuwa na fainali ya soka kwa kina dada. Shule ya Butere ilinyuka waliokuwa mabingwa wa kitaifa Wiyeta bao 1-0 na kunyakua ubingwa huo. Kwa hivyo Butere na Wiyeta vile vile zitakuwa zikielekea Rwanda kwa mashindano ya Afrika Mashariki.
Na usisahau pia kulikuwepo na washindi katika upande wa netball, Oyugi Ogango ndo walikuwa washindi hao baada ya kuwanyuka Bukoholo kutoka Bungoma Western. Shukrani sana, asante sana kwa muda wako na wote waliofanikisha matangazo haya kutoka mjini Kisumu. Kunradhi, inaelezewa kwamba kuna tuzo hizi ambazo lazima ziweze kutuzwa, na hizo picha ambazo unaziona ni za mashabiki ambao wengi wanatoka katika uwanja huu, wengine wanashangilia, wengine wanaimba makusudi kuweza kushuhudia kikombe kikiinuliwa na vijana hawa kutoka Trans Nzoia, KD Kitale Day St Anthony's.
It's joy, joy, joy among the KD fans. KD to the world. Brilliant football to the world. And my oh my, I'm only envious of the pitch in Bukhungu. It has seen and enjoyed brilliant football, fantastic football, pleasant to the eyes. This is joy. This is wonderful. This is brilliant. I'm happy. The fans are happy. And my oh my, KBC has made sure that Kenya is happy. But just as you are saying, many champions have been dethroned. These championships is no one's affair. Everyone has an equal stake to win each game. And this is a warning that when you get your opportunity, you never know when next day will come, because these championships have proven that even the underdogs can come from down and emerge victorious. So it's exciting, it's Good, it's wonderful, it's joy to the world, it's joy to the family. My oh my, I cannot thank KBC enough for bringing joy to Kenya.
Hivyo ndivyo hali ilivyo, na kutoka mahali tulipo tunaona vikombe kwa umbali, vikombe wanasema vinameremeta metumetu, vikombe ambavyo vitatuzwa mabingwa ambao wameweza kutawazwa mabingwa upande wa soka, mabingwa wa mpira wa wavu, mabingwa wa mpira wa pete na timu zote ambazo zimeweza kunyakua ubingwa kwenye mashindano haya muhula wa pili baina ya shule za upili. Ni kilele, ilikiwa ni kilele cha mashindano haya, mashindano ambayo yalianza mapema juma hili na kukamilika hii leo kwa fainali ya kukata na shoka kati ya vijana wa St Anthony Kitale dhidi ya waliokuwa mabingwa Dagoretti. Lakini Dagoretti leo ilikuwa siku yao, wameweza kupoteza mabao 2-0. Kwa hivyo wakati wowote kuanzia sasa washindi watakuwa wakituzwa, alafu wakabidhiwe bendera ya taifa, ishara kwamba wamepewa idhini ya kwenda kuwakilisha taifa kwenye mashindano ya Afrika Mashariki juma lijalo kule jijini Kigali kule Rwanda, mashindano ya Afrika Mashariki. Lemoka.
Sadakta, bila shaka ndo ushindi huu ambao wengi walikuwa na usubiri sana. St Anthony wamekuwa ni kana kwamba ushindi huu umekuwa ni kama wao, sio umekuwa ni wao wanashinda wakitaka, kama hawataki hawashindi, lakini wakitaka tu, endapo watafika katika nusu fainali, semi fainali, wakiingia kwenye fainali, siku zote huwa wanatoa ubingwa. Kwa mara ya 7 kwa sasa wanatoa ubingwa katika mashindano haya ya soka kwa shule za upili.
For you to reach this level, one thing that must really, really be done in such a school is goodwill from the administration. You find that in most of these schools, the players, the talents, you're talking about Talanta Hela, get the money into the talent. In such schools, such talents do not pay school fee. They scout them around the country. They tell them, hey boy, hey girl, you're doing brilliantly at this sport. Please come to our school. We will pay school fee for you. So that is just one way in which the talent brings you money, because when you save school fee, it has brought you money. So yeah, that is what you have to do to reach this level.
Bila shaka imekuwa ni wiki nzima ya maajabu, vitendo, vitendawili na kadhalika katika mashindano ya kuwania ubingwa katika shule za upili tangia mapema juma hili mpaka leo tunamaliza, tunafikia kilele, alafu kileleta basi tutakuwa tunaelekea kule Rwanda katika mashindano ya East Africa.
Lemoka, tuna cha mno ni zawadi tu, wale wanaosema ni kutuzwa tu zawadi kisha wakabidhiwe bendera ya taifa kwenda kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Afrika Mashariki kama ulivyosema kule nchini Rwanda. Kwa hivyo kutoka uwanja wa Bukhungu, Lemoka kama na cha mno, aga aga mashabiki.
Vizuri sana kwa niaba ya wote walioshiriki, Morris Junior, hali kadhalika mwenzangu KD Mwite Karanja David kutoka uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega mubashara. Mimi ni Isaac Lemoka na kuregesha studio.
Asante sana Isaac Lemoka, Karanja David na kikosi kizima cha KBC Channel 1 ambacho kimekita kambi katika uwanja wa Bukhungu kwa minajili ya kuweza kuletea fainali ya mashindano haya ya shule za upili. Na ni kwamba fainali tayari imekwisha kamilika, mshindi amekwisha patikana ikiwa ni Kitale Day wameweza kuwapiga Dagoretti magoli 2-0. Amfapidi magoli 2 bwana, tulikuwa tumefikiria kwamba pengine